Zea, baada ya kuambiwa taarifa hizi kwamba wewe rafiki yako ni jambazi, na ukaanza kujiuliza ameshakununulia simu, kakununulia nguo, kakununulia viatu, muonekano kama umebadilika, umepiga zako fuengo, umechomekea nini, akakupeleka kwenye mgodi kama hivyo, ukajifunza namna ya kuchenjua dhahabu na vitu kama hivyo, lakini ukawa umelala usiku usingizi hauji, yani umekaa usiku usingizi hauji, unajiuliza nini cha kufanya. Sasa ukachukua uamuzi gani baada ya hapo?
Baada ya pale tuliondoka pale na ule jamaa, tukawa tumerudi kambini. Jamaa akaniambia usife moyo, we pambana, kwa sababu kama sivyo una hausiki wewe, ni jamaa tu anapambana huko, wewe pambana hapa, kakuleta hapa mdogo wangu, komaa hapa kuna pesa, wewe usikimbie kimbie yani. Wewe kaa kama vile ambavyo, kwa sababu watu mimi aliyekuambia na mimi ndo tunaofahamu, lakini watu wengine wote hawaelewi. Kwa hiyo mdogo wangu wewe pambana. Basi nikaendelea kupambana pale, lakini moyo wangu ukakataa. Nikawa nawaza huyu mtu siku akipatwa na matatizo na watu hapa wameshaelewa kwamba mimi ni mdogo wake, unadhani na mimi sitakumbwa na tatizo kama sitashirikishwa moja kwa moja pamoja na huyo jamaa? Akili ikagoma kabisa, nikasema hapa si mahali pa kukaa. Hapa napaswa mimi niondoke, nirudi zetu Mwanza, ngoja tu nikaendelee na kazi yangu ile ya kufundisha tuition, nitapata vihela vishilingi kumi kumi hivi ambavyo napata vitanisogeza kimaisha. Nakumbuka siku moja nimempigia mama yangu simu. Nikampigia mama simu, nikawa nimemueleza, sikutaka kumueleza hiyo hali, nikamueleza tu namna ambavyo tunapambana huko kikazi na nini. Mama akaniambia basi sawa, haina shida. Lakini pia nikamwambia mama, mimi nataka kurudi. Akaniuliza sasa kwa nini? Nikamwambia ngoja tu nirudi kwa sababu huko naye naona kama mambo si mazuri na nini. Mama akasema basi sawa, lakini kuna mdogo wako hapa, mtoto wa mama yako mdogo alitoka Bunda, wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara. Kuna mamangu mdogo anakaa kule. Akaniambia ametoka Bunda, amekuja hapa, alikuwa amekuja kukutafuta na ameniambia kwamba kuna kazi moja imepatikana kule napaswa muifanye. Sasa kukukuta. Nikamwambia mama haina shida. Kwa mpaka wakati huo mimi nilikuwa nampigia mama yangu, kuna jirani nilikuwa nampigia, yeye ndio alikuwa na simu. Kwa hiyo nilikuwa namwambia mpelekee mama simu niongee naye. Ndio hivyo ndugu mtangazaji, ikawa kweli sikutaka kupoteza muda. Kwa hiyo mama alivyokuwa ameniambia kwamba huyu dogo alivyokuja pale kuniulizia, nikawa nimemuuliza mama kwani ni kazi gani? Akasema mimi hakuniambia, ameniambia tu ukija umtafute kwenye simu, namba zake ni ziko ndani. Kwa mama alikuwa anaongea kwa jirani hapo. Naambia namba zake ziko kule, wewe ukija tu utamta. Nikamwambia basi sawa, haina shida mama. Kweli nilijiandaa siku hiyo, sikutaka kupoteza muda. Nilikuwa nimemwaga yule jamaa wangu ambaye alikuwa rafiki yangu, yule kibarua mwenzangu, nikamwaga pale na yule bonge. Nikamwambia jamani, mimi inabidi niwaache, mimi naondoka kwa sababu hapa bonge nilimwambia kabisa, nikamwambia sio sehemu rafiki. Nikamwambia jamaa, kama ni jambazi bonge anaweza akafanya tukio huko, mimi kwa sababu ni ndugu yake nikaunganishwa. Kwa hiyo nikasema siwezi taki kupoteza maisha yangu, sasa hivi ni bora niondoke, mimi nirudi zangu Mwanza nikapambane. Bonge akaniambia kweli, sawa, wewe ni uamuzi wako mdogo wangu mimi, lakini kwa namkwambia kaa hapa ufanye hii kazi ni nzuri na hela. Akamwambia bonge ngoja tu niondoke, moyo hautaki kabisa. Na kama unakumbuka ndugu mtangazaji, nilikwambia kwa sababu kuna muda nilimuuliza Bonge kuhusiana na ile duka la vile vifaa vya ujenzi. Bonge akaniambia hakuna cha duka la vifaa vya ujenzi wala nini. Hiyo ni zuga tu, mtaa humu anazugaga aonekane kama, lakini hakuna. Yule jamaa ni jambazi sugu, anafahamika. Unaona, anafahamika, mbona watu wanamfahamu ni jambazi sugu. Ndio shughuli zake anaendaga kufanyia huko Mtukura mdogo wangu. Kwa hiyo duka alilokupeleka hapo la ujenzi, vifaa vya ujenzi, kwamba duka lake sio cha ana duka yule. Unaona? Ndugu mtangazaji, nilibaki nimechoka. Kwa hivyo basi kweli nilianza safari. Nikawa nimeondoka pale, nimemwaga bonge, nikapanda zangu gari mpaka Geita. Nikafika Geita pale nikapanda magari ya kuelekea Mwanza. Nilifika Mwanza kidogo muda umeenda. Siku hiyo hiyo nikachukua ile namba ambayo ni ya yule mdogo wangu ambaye alikuwa amemwachia mama, sasa mtoto wa mama mdogo. Kwa hiyo nikampigia dogo. Nilipompigia dogo akaniambia, brother, mimi bana sitaki kueleza kwenye simu kwa sababu issue yenyewe ni kueleza kwenye simu inachanganya. Wewe njoo. Kama una nauli panda gari kesho uje wapi? Uje Bunda.
Wakati unaondoka Katoro Geita, huyo rafiki yako hukumwaga?
Sikumuaga na namba yake nilifuta kabisa kwenye simu. Sikutaka kabisa kuwasiliana naye. Nimeshajua kazi anaoifanya. Sikutaka kabisa kuwasiliana. Yaani mpaka hapo na mpaka leo ninavyoongea ndugu mtangazaji, sijui kama yuko hai au alishakufa. Sielewi. Sikutaka kabisa kuongea naye. Mimi nachoshukuru tu alinunulia simu, akanunulia na zile nguo na foengo. Kipindi kile nilikuwa navaa naonekana safi. Maisha yakaendelea.
Ukamtafuta huyu ndugu yako ambaye alikuwa amekuulizia kaacha namba za simu.
Kwa nikamtafuta ndugu yangu alivyokuwa ameniulizia, nikamwaga mama asubuhi hiyo, ni usiku nilimwaga mama, nikamwambia mama mimi basi ngoja niende, kama alikuwa ananitafuta hebu ngoja nikaangalie kule. Mama yeye kauli yake siku zote nilivyokuwa nikisema alikuwa tu ananiambia kuwa makini. Mamangu alikuwa ananipenda sana. Basi nilikuwa nimetoka, nimepanda gari siku hiyo kutoka pale Mwanza, maana nilienda ile stand ya kule Buzuruga, nikapanda gari sasa kuelekea wilaya ya Bunda. Pale Bunda mimi sikuwahi kufika, tofauti na kupita tu. Ya, nilikuwa napita tu pale kipindi tumetoka Tarime, sikuwahi kufika pale Bunda. Basi kwa sababu hata mama mdogo alipokuwa akija Tarime anakuja yeye kama yeye kutusalimia pale, hata kwenye msiba nakumbuka alikuwepo. Kwa hiyo maisha yakawa yanaendelea kwa staili hiyo. Kwa hiyo ndio ilikuwa mara yangu mimi ya kwanza siku kufika Bunda. Kwa hiyo nikiwa njiani nilikuwa nawasiliana na yule dogo vizuri tu, tunaongea naye pale. Dogo ananiambia, ukifika hapa Bunda utaniambia, kwa sababu mimi Bunda sikuwa mwenyeji. Nikamwambia basi uwe jirani ili nikifika pale tutawasiliana, kwa hiyo uwe jirani pale. Basi dogo akaniambia haina shida brother. Basi ile gari nakumbuka nimepanda, tulikuwa nimefika pale Bunda, ilikuwa imeniacha, nilikuwa nimewasiliana na yule dogo kweli, na yeye alikuwa na kasimu fulani hivi. Kweli nilikuwa nimempata, akawa amekuja pale kunichukua Bunda. Aliponichukua tukaenda mpaka kwao. Kwao nyumbani kwa mama mdogo ni maeneo fulani panaitwa Miembeni. Watu wenyeji wa Bunda nafikiri wanapafahamu Miembeni kule. Basi nilipofika kule nikamsalimia mama mdogo, nikawasalimia pale dada zangu watoto wa mama mdogo na watu wengine pale, tukasalimiana na nini. Kwa sababu mama mdogo dogo alikuwa ameshamueleza kuhusiana na hiyo issue. Basi ya kuuliza sana. Basi siku hiyo dogo nikamuuliza kwani ni issue gani? Dogo akaniambia hebu twende nikupeleke kwa jamaa mimi aliyenipa hii issue ili kuongea naye wewe akupe kabisa maelekezo ili uelewe, kwa sababu mimi nikikuelekeza naweza kuna maneno naweza nikayasahau. Basi brother, tulitoka pale hapo hapo Miembeni, ni mitaa hiyo hiyo ya Miembeni. Tulikuwa tumeelekea kwenye nyumba moja, tukawa tumeingia humo ndani. Tukafika humo ndani tukamkuta jamaa mmoja. Yule jamaa alikuwa ni Mkenya, anaongea lafudhi ya Kikenya. Basi nikafika pale tukasalimiana yule jamaa. Yule dogo akamwambia, brother yangu huyu hapa kaja, hebu huyu hapa. Kwa hiyo jamaa nikawasiliana nani pale zungumza na nini. Jamaa akaniambia, kwa dogo hajakwambia? Anaongea sasa lafudhi ya Kikenya. Nikamwambia hapana, dogo hajanieleza kitu. Sasa dogo akadakia akasema, mimi sikutaka kumwambia brother kwa sababu issue yenyewe yani ni bora ukamueleza wewe akaelewa. Yule jamaa akasema, unajua tatizo lenu nyinyi wa TZ mna maneno mengi mengi. Kwa akaongea Kikenya, lafudhi yake ya Kikenya. Kwa hiyo jamaa kwa anaashiria kwamba sisi ni wajanja wajanja hivi. Basi yule jamaa akaanza sasa kuniambia. Jamaa akaniambia hivi kwamba wao yeye yuko pale Bunda, lakini kuna kampuni moja anayoifanyia kazi inatafuta pesa fulani hivi. Zile pesa ni zile shilingi 100 za mwaka 93. Maana zile, ndugu mtangazaji, zile pesa ukiangalia hata shilingi 100 tunazotumia sasa hivi zinakuwa na mwaka. Ya kuna mwaka sio 92 sio 90 ngapi. Sasa ile pesa uko ukiangalia huku hivi nyuma kwenye zile swala kulikuwa kuna mwaka zimeandikwa mwaka kwamba imetengenezwa mwaka fulani. Sasa jamaa alikuwa anaitafuta ni ya mwaka 93. Nikamuuliza unaitafuta eh? Sasa nikawa najiuliza unaitafuta, nikamuuliza unaitafuta kwa nini?
Ni shilingi 100 ya Tanzania
Shilingi 100 ya Tanzania ya kipindi ya mwaka 93.
ya kipindi hicho sasa.
Sasa nikamuuliza unaitafuta ya nini? Haikuwa ya noti, ilikuwa ile silver. Basi unaitafuta ya nini? Jamaa akasema sasa nina shida nayo. Yaani hiyo mkiipata muda wowote, wakati wowote mtakapoipata semeni. Nikamwambia brother, sawa, sisi tutaitafuta, sisi tunapata nini? Yule jamaa akaniambia kuna pesa shilingi milioni 100. Mkiipata hiyo 100 tu mnapewa pesa shilingi milioni 100. Unajua brother, yule jamaa aliongea kwanza nilimwangalia hivi nikamuuliza huyu jamaa anatutania au ni kweli? Nikamuuliza mara mbili mbili, jamaa akasema amuamini mimi siko hapa kupoteza muda, yani nimetoka Kenya kwa sababu hiyo, niko hapa nimetumwa na bosi na kampuni hiyo ipo. Kwa hiyo na jamaa akasema hivi, kama hamtaamini mkishaipata hiyo pesa nyinyi semeni, afu pesa yenu iwekwe kwenye akaunti. Ikishawekwa kwenye akaunti pesa yenu ndio mtupe hiyo shilingi 100. Jamaa akahakikisha pale, nikasema brother unaongea kweli kabisa. Jamaa akasema sitanii. Sasa nikasema hii, sasa nilikuwa nakumbuka nikasema mbona kama hivi shilingi 100 nimevishikashika vingi hivi? Au labda kwa sababu nilikuwa siangalii miaka ndio sikumbuki ni ya mwaka gani.
Basi
Huyo jamaa anatafuta shilingi 100 kwa sarafu ya Tanzania ya mwaka 1993. Ukipata hii akupe milioni 100.
milioni 100. Na jamaa anasema atoe yeye, kampuni anayoifanyia kazi ndio natoa hiyo pesa milioni 100. Sasa nikamuuliza brother, nikamwambia brother, kwani nyie mna kazi nayo vipi? Akasema hiyo ina kazi kubwa sana na inahitajika sana kama almasi. Kwa hiyo nyinyi itafuteni muda wowote, wakati wowote mkipata semeni. Milioni 100 zipo kwa ajili hiyo. Ndugu mtangazaji, nilichoka. Sasa nikasema hapa, kwa sababu unajua tena, kwa sababu ndio sina pesa alafu umeshapigika, yani unaona kabisa utajiri ndio huu hapa. Basi baada ya kuwa tumemaliza kuongea na yule jamaa, nikatoka tukarudi sasa nyumbani kwa mama mdogo. Ilibidi nimsimulie mama mdogo. Mama mdogo akasema, ndugu yako aliniambia, lakini hiyo sasa nikamuuliza mama mdogo, kwani kwa nini wanaitafuta hiyo pesa zina nini? Akasema ngoja nikwambie, kama hiyo pesa wanaitafuta hiyo mwaka 93 shilingi 100, mimi nakumbuka mwanangu hiyo 100 tumeitumia kipindi kile tuking'atwa na vitu vya sumu kama nyoka au nge. Tunachanja yale maeneo tulipoumwa na wembe au na kisu kidogo, afu tunaiweka ile 100. Ile 100 inanyonya mwanangu sumu yote. Inanyonya sumu yote. Ile sumu ikishaisha ile 100 inaanguka. Nikamwambia
Yaani ipo kama mfumo haya mawe sasa hivi wanaosema mawe ya nyoka, ukiweka tu uking'atwa na nyoka unachanja unapachika pale inanyonya, linafyonza ile sumu.
ndio ndugu mtangazaji.
Na hiyo shilingi 100 ilikuwa hivyo hivyo.
Ilikuwa hivyo hivyo kwa mujibu wa mamdogo nilivyopata maelezo anavyosema. Tena mamdogo akasema wao walikuwa kipindi hicho wanatembea navyo mfukoni kwa sababu kipindi hicho yale mawe si hayakuwepo kipindi hicho. Anasema si kipindi hicho kama sina jiwe, kwa sababu yale mawe yalikuwa yanauzwa hela nyingi kidogo, hicho kimia kwa sababu tulikuwa tunanunua chumvi, ukinunua chumvi kakibaki unakaweka mfukoni. Kwa hata nikienda kwenye shughuli zangu kana kuwepo tu mfukoni. Ili nikipata shida muda wowote wakati wowote niking'atwa na kitu chochote chenye sumu na chanja pale na wembe naweka hiyo shilingi 100. Na anasema zipo na nimeshuhudia zipo wanangu zipo. Na mimi mwenyewe nilishafanya hiyo pesa, nimewahi kuitumia. Kwa mama mdogo alivyohakikisha nikasema nikapata matumaini. Nikasema sasa kumbe hapa kazi haifanyiki bure. Nikasema hapa kazi ipo. Kwa hiyo kumbuka ndugu mtangazaji, hapo mpaka mfukoni nilikuwa na 48,000 ambayo nakumbuka nitoka nayo Mwanza, ambayo iko mfukoni mpaka muda huo. Sasa mamdogo akasema, mamdogo nikamuuliza sasa mamdogo tunafanyaje sasa hii pesa inapatikanaje? Mamdogo akasema nendeni sehemu moja inaitwa Balili. Pale Bunda kuna mtaa unaitwa Balili. Ni sehemu ambazo nilizikalili kwa kipindi hicho. Kwa hiyo nendeni Balili. Mkifika pale Balili kuna mzee mmoja anaitwa mzee fulani fulani, muulizieni. Yule mzee aliwahi kupata miaka hiyo shilingi 10, walikuwa wanatafuta zile shilingi 10 za zamani. Yule mzee alipoipata ile shilingi 10 aliwapa na alipata pesa, na nasikia hata nyumba anaokaa alijenga kwa pesa hiyo. Kwa hiyo nendeni kwa yule mzee mkapate uthibitisho, yule mzee namfahamu. Kwa mama akawa ametuelekeza hiyo mitaa ya huyo mzee anapokaa Balili. Kwa hiyo tukaondoka na dogo siku hiyo. Na nilikuwa na usongo kweli brother, kwa sababu pia nilikuwa nimepigika na maisha yangu ni magumu. Tukawa tumeenda mpaka kwa huyo dogo hapo Balili. Tulipofika Balili tukamtafuta yule mzee pale. Bahati nzuri kuna mtu tulimuulizia kama ametuelekeza nyumba anaokaa yule mzee. Alikuwa ni mzee tu maarufu pale Balili. Basi yule mzee kweli tulipofika pale nikamsalimia, yule dogo naye akamsalimia, nikamwambia tumetumwa na mama fulani, nikamtajia jina la mama mdogo. Akasema basi karibuni, namfahamu sana na ndo leo atuma, karibuni. Tulivyokaa pale bana, nikamwambia mzee sisi hatujaja hatupotezee muda sana kwa sababu tumekuta umepumzika. Mzee, sisi kuna mtu mmoja ametuambia anatafuta shilingi 100 ile ya sarafu ya mwaka 93. Na ametuahidi pesa kwamba tukipata shilingi 100 kuna pesa tutapata. Sasa niliongea na mamdogo alikuwa ametuelekeza kwako kwamba nije nikuulize uzoefu wako, kwa sababu anasema wewe kuna kipindi pia uliwahi kupata pesa fulani hivi ukapewa hela. Yule jamaa akaniambia ndio, mimi hiyo nyumba, hii nyumba mnaiona hii nyumba? Nikamwambia ndio, hii nyumba bana wanangu nilijenga kwa pesa hiyo ambayo nilipewa na hao jamaa. Walikuwa wanatafuta shilingi 10. Bahati nzuri hizo shilingi 10 mimi nilikuwa nazo mbili. Wakaja hapa nikawapa, wakanipa pesa, ndo nikajengea hii shilingi 10. Nikajengea hii nyumba na shilingi 10 hiyo nilivyo, anasema yule jamaa mzee alivyowapa alimpa milioni 10 ya kipindi hicho. Sasa mama mdogo akusema ni ya mwaka gani, naye akutuambia ilikuwa mwaka gani. Kwa anasema mimi nilipewa milioni 10, hii nyumba mnavyoona nikajenga, nilivyojenga hii nyumba ndo nakaa na familia yangu.
Kwa hiyo tafuteni. Anasema na sio nyinyi tunakutana na nyinyi, kuna watu wengine pia walishakuja hapa wanatafuta rupia. Kwa hiyo tafuteni. Nikamwambia basi mzee, nakushukuru sana. Sasa nikamuuliza mzee, hebu tusaidie, tunaweza tukasipata wapi? Kwa sababu yule mzee akasema nisiwadanganye, kwa mjini hapa kupata hiyo hela ni ngumu mno, kwa mjini hapa. Ila yule mzee akasema sasa mimi sikilizeni, nyinyi kama mnaweza, yule mzee akaniambia nyinyi kama mnaweza, mimi ni watume kwa mzee mmoja. Yule mzee anakuaga kama ni mganga. Yes, ni mganga, na hizo pesa mnaweza mkazipata kwa waganga tu. Yaani asije akawadanganya mtu, hizo pesa mtazipatikana sehemu nyingine. Kwa sababu kwenye maduka haya ya kawaida hamwezi kuingia mkapewa hiyo hela, kwa sababu wao watadhani kama pesa mnataka kufanyia ushirikina, na hawawezi kabisa kuwapa hata kama ipo. Yule mzee alinishauri jambo la msingi, na mimi nikaona kabisa kweli inawezekana ikawa hivyo. Basi mzee akasema sasa sikilizeni, mna pesa, mna nauli. Nikamwambia mzee itapatikana nauli, inaweza ikapatikana kwa pesa tunaenda kupata, afu na nauli tu itapatikana.
Nauli kitu gani bwana?
Nauli kitu gani? Mzee akasema sasa sikilizeni, nendeni sehemu moja inaitwa Bukima. Kuna mzee mmoja mtampata pale, huyo mzee anaitwa fulani fulani, akatutajia jina. Mkifika pale mwambieni mimi nimewatuma na muulizeni kuhusu hiyo hela, anaweza akawa nayo, mimi namfahamu yule mzee waga na mahela mengi, ni ndugu yangu na ni mtu ambaye anakuwa kama anaagua, kwa hiyo pesa anaweza akawa nayo. Sasa ndugu mtangazaji, labda niseme huyo mzee alipotutajia Bukima, Bukima iko wilaya ya Musoma vijijini. Kwa hiyo tuende huko Musoma vijijini Bukima sasa, kwa huyo mzee tukaitafuta hiyo pesa. Basi tulivyoongea na yule mzee tukamshukuru pale, mzee akasema basi sawa, tukaondoka pale tukawa tumemwaga. Nilipofika nyumbani kwa mama mdogo tulimsimulia mama mdogo, akasema basi sawa mwanangu, kwa sababu kama una vihela hela hebu nenda na ndugu yako mkaangalie, kwa sababu Bukima hapo sio mbali, nendeni kule mkaangalie. Basi nikamweleza pale dogo dogo, akasema asubuhi tutapanda tu ice za kutoka pale Musoma, kutoka Bunda kwenda Musoma, na 48,000 hapo mfukoni. Nauli ya kutoka Bunda mpaka Musoma kipindi kile ilikuwa ni 3,000. Kwa hiyo tukalipa watu wawili 6,000, kwa hiyo ikabaki 42,000 mfukoni. Basi tukaondoka na dogo. Tumefika pale na dogo mpaka Musoma hiyo asubuhi hiyo sasa alfajiri saa 12. Tukawa tumefika stendi ya Musoma. Fika pale stendi ya Musoma tukaulizia pale magari yanayoenda Bukima huko sasa. Bukima huko ni Musoma vijijini huko. Tukamkuta konda mmoja pale ana kitabu kikubwa tu anakata tiketi. Akamwambia nyinyi mnaenda wapi? Tukamwambia nikamweleza tunaenda Bukima, tunaenda Bukima. Akasema haina shida, hii chombo inaenda hii. Nyie lipeni nauli tu hapa, nyie mtaenda tu, nyie mnaenda tu, mbona vizuri, haina shida hiyo. Unaona, nikamuuliza nauli ni shilingi ngapi? Jamaa akasema nauli ni 5,000 5,000. Kwa nikamwambia wawili ni 10,000 tu, mnafika pale vizuri. Sasa kumbe yule jamaa hakuwa konda, alikuwa ni mpiga debe. Mimi nikachukua hela sasa kwenye 42,000 hiyo nikampa 10,000. Kwa nikabaki na 32,000. Kwa nilivyompa 10,000 hiyo jamaa, tukaanza safari. Tumeanza safari pale, tumeanza safari pale, tumeanza safari. Kabla ya hapo kuanza safari, nilipokuwa nimempa sasa yule jamaa amekata tiketi, akawa ametupa zile tiketi. Kwa sababu ilikuwa mida ya saa 3. Jamaa akatuambia hivi kwamba hii gari inaondoka saa 5 hapa asubuhi. Kwa hiyo jitahidini tu muwe around haya maeneo ili itakapoondoka basi msiwaache. Na sisi kwa sababu Musoma tulikuwa bado wageni, nikamwambia dogo, hebu tusikae mbali. Sasa mimi nilikuwa na njaa, nikamwambia dogo, hebu tutafute sehemu ambayo jirani hapo anauza chai, tupate hata chai. Kwa hiyo tulikuwa tumezunguka maeneo tu ya jirani pale Musoma, hapo hapo tu jirani. Tulikuwa tumepata, yani nyuma tu ya stand hiyo, tukakuta mama mmoja anachoma pale vitumbua. Anapika na kulikuwa kuna chai na anachoma na vitumbua. Tukatumia 2,000, kwenye 32,000 tukatumia 2,000. Kwa hiyo kabaki 30,000. Kwa hiyo nikamwambia dogo, utatumia buku na mimi nitakula buku. Kwa hiyo kila mtu atakula ushibe, basi tujitahidi tu tutumie vizuri. Basi tukatumia hiyo pesa pale, tukanywa chai ile pale na vitumbua, zilikuwa ni shilingi 100 yule mama anauza, tukanywa pale na chai, kila mtu akaridhika. Basi tukawa tumetoka pale. Tulivyoondoka pale, tukawa tumezunguka zunguka tu hayo maeneo ya jirani hapo, tunashangaa shangaa pale mji wa Musoma namna ulivyo. Kweli ilivyofika mida kama ya saa 4 kuelekea saa 5, nikamwambia dogo, hebu tusogee sasa kwenye gari, naamini itakuwa limeanza kujaa. Tulipofika pale yale maeneo, yule jamaa sikumkuta aliyetukatia tiketi. Tukamkuta sasa konda mwenyewe wa lile gari. Tukamwonyesha pale tiketi, tulikuwa tunaingia ndani. Tukamwonyesha pale tiketi, tunaingia ndani. Lakini konda kuangalia zile tiketi akasema, nyie mnaenda wapi? Nikamuuliza, sisi tunaenda Bukima. Unaona, Bukima.
Mna Bukima eh. Ah. Aliwakatia na nini nani? Nikamwambia alitukatia, kuna jamaa mmoja alikuwa anatukatia hapa, kwa hiyo nikajua ndio konda. Akasema yule alikuwa konda, lakini sasa hii gari mbona haiendi Bukima? Hii gari inaishia sehemu moja inaitwa Mrangi kule kule Musoma. Bukima ilikuwa mbele, hiyo Mrangi ilikuwa nyuma. Mbona hiyo Mrangi, mbona Mrangi, mbona hii gari haiendi Bukima? Hii gari inaishia Mrangi. Sasa nyie mtafanyaje? Nikamwambia tutajua mbele kwa mbele.
Na hii ni sitosahau msikilizaji, kama ndio kwanza amejiunga nasi, na kwa leo hii basi situseme kwamba tunaishia hapa, lakini kuna mengi ya kwenda kusikia